Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Yes. My beautiful and handsome people. How are you doing? It's been long time. It's been long time kama sijawaongelesha nikiwa na furaha, nikiwa niko hapa. So nawakaribisha nyote kwa Fred's Family TV. Hapa ndio nyumbani sasa. Hapa ndio nyumbani. Na kitu ya kwanza, I want to say thank you, thank you, thank you so very much my fans, kwa kuwa mmekuwa mkinisapoti sana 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 sana. So nimekaa hapa, nilikuwa nataka kutoka kidogo, na nimeona kijana mwingine hapo amekuja, amebisha hiyo mlango hapo, na tena nimeona amerudi amesimama na ile side nyingine. Before nimfungulie mlango, nikaona ni vizuri nifanye nini? Ni vizuri niweze kuweka hii kamera on, kwa sababu mimi sipendi zile vitu zenye zinaharibia mtu jina kama hizi. Huyu kijana anaitwa Philip. Philip last time alikuja hapa, alikuja kudai deni yake. Pole. Alikuja kudai deni yake, akapata bibi yangu ndio alikuwa na akamwambia si yuko. Sasa mimi nashindwa na deni yake nilikuwa nimemlipa, hii yenye amekuja kudai kama si yuko ni gani? Unaona? Pesa yake ilikuwa 9000, ilikuwa imebaki 9500, nikamlipa pesa zake. Tena hii yenye anakuja kudai bibi yangu kama si yuko ni gani? After amekuja pale ndio nikaona tena bibi yangu amefanya nini? Bibi yangu amekidnapiwa. Unaona? So sasa sijui kama leo anajua kama mimi si yuko. Unasikia? So sijui kama anajua niko ama anajua bibi yangu ndio yako. Nataka nimueleze, nataka ninyenyekee kabisa. Sitaki vita na mtu, sitaki nini. Sasa nataka kutumia ile knowledge yangu ile kukua down na kujaribu kujua yeye ni nini haswa anataka. Sababu kusema kweli pesa yake nilikuwa nimemlipa na niko na hiyo message, najua hata yeye ako na hiyo message. Unaona? So nataka kumsikiza shida yake ni nini, ama anaweza kuwa ametumwa ama ni nini kinaendelea. Unaona? So nataka kujua, nataka kumkaribisha tu vizuri, mimi sina shida na yeye. Kwa sababu mtu labda ako na stress zake na naweza msaidia. Acha nimsikie. Ah, yes, Bwana Philip. Philip. Karibu, ni aje? Kwani hauongei? My friend. Unaingia kwangu bila kuniongelesha?
Sasa bro, nikuulize.
Kuna shida?
Mimi sina shida. Sasa umeamua
Kuamua aje?
Ha?
Kuamua, what do you mean? Kuamua.
Umeamua sasa unifanyie hivi. Sasa ama usikie, yani uelewi kenye najaribu kusema.
Si ukae chini, karibu. Si nimekukaribisha kwangu.
Mimi sitaki kukaa. Mimi nataka tu tumalizane. Niende.
Tumalizane na nini? My friend, kama unataka tuongee, si ukae chini. Kaa chini, uniambie unataka nikusaidie aje.
Sio kusaidia. Mimi unajua.
Si ukuje ukae chini. Wajua huku ni kwangu, wewe utakuja hapa unanisimamie kwa nini? Niambie.
Sasa
In fact, I'm recording. So
mimi sina shida na mambo ya
be careful.
Mambo ya kurekodi mimi sina shida nayo. So mimi unajua mimi ulikuwa na deni yangu.
Oh, nilikuwa nayo.
Uko nayo, sio ulikuwa nayo. Umekuwa nayo muda mrefu sana. Hadi wa leo.
Pesa ngapi?
9500.
Aha.
Yes. So naomba unisaidie nayo niende tu, hiyo tu, sina mambo mengi.
What if nikisema sina deni yako?
Sasa hiyo inakuja aje? Inakuja aje na mimi na si uko na deni yangu bwana. Sasa mimi nilikuse ama mimi ni mwenda wazimu. Naweza kuja hapa aje kama hauna deni yangu? Inakuwa aje bwana? Hmm? Ama unajaribu kuonyesha madharau. So juu imekaa muda mrefu, so unaona ni kama nimesahau. Hmm? Mimi niambie unanipea hiyo pesa ama unipei? Hiyo tu.
Philip, Philip, ulisema kwenyu ni wapi?
Bwana, acha na mambo ya kwetu. Kwetu sasa mimi deni sasa inaingilia aje na kwetu? Hmm. Kama unajua ni mimi nilikusaidia na kwa nini sasa wewe unanifanyia hivi? Si unipee hiyo pesa tu niende, badala tulete mambo mingi. Hmm? Kuna siku nilikuja hapa sikukupata, leo nimekuja, bahati mzuri nimekupata. Sasa nilipata bibi yako.
Ulipata nani? Mhm.
Eh.
Ulipata bibi yangu alafu
Si aliniambia wewe hayuko. Sasa mimi nikaenda, nilienda.
ulikuja kubeba TV yangu, kubeba vitu kwa nyumba yangu ama ulikuja ni?
Kuna vitu nilienda nayo.
Sikuwa nataka kuchukua vitu.
Eh, nilikuwa nataka niende nayo, niende niuze ili nijilipe hiyo pesa, hiyo mambo iende hivyo. Eh, hiyo siwezi
Hiyo TV ni 9000.
Mimi bora ningekuwa nimeenda ili nipate pesa yangu, hata kama hiyo tu. Sasa niambie, unanipea pesa ama unipei? Hiyo tu, hakuna mambo mingi bwana.
So kitu ya kwanza Philip, nataka tuongee kama wanaume. Nataka tuongee vizuri kama wanaume ndio tuelewane.
Ya,
Nimekwambia ya I'm recording.
record tu, record tu, mimi sina shida.
So na record kwa sababu itatusaidia for future reference.
Nimekubali, mimi nimekubali,
Au umekubali? Umekubali?
nimekubali.
Sawa, kama umekubali nikuwekee hii wasikie sauti yako pia.
Mimi nimekubali kila kitu. Mimi nimekubali juu najua mimi nimekuja kudai right yangu, unaona, na niko na surety ya nilikusaidia wewe
Ulikuwa umenisaidia.
sana na siku
Hata mimi najua. Lakini vile ulikuwa umenisaidia, sikuwa nataka nikufanyie kitu mbaya.
na kwa nini umenifanyia sahi na hii ama haujanifanyia?
Philip, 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 mimi sipendangi kuongea sana ama kufanya nini. In fact, I'm very surprised nikikuona hapa, vile nilisikia sijui ulikuja kudai pesa yako. Then vile ulikuja hivyo, I think the following day bibi yangu akapotea. Ni kama umejileta.
Sasa mi na
Kama kuna kitu ulikuwa unajua hapo.
wapi?
Unaona umejileta, Mungu ameanza kuwaleta sasa mnakuja.
Sasa nikuulize. Juu nilikuja hapo saa hii unasema bibi yako ilipotea, imechukua siku 2 bibi yako apotee, si ndio? Umesema hivyo. Sasa unadhani mimi naweza panga njama ama mimi naweza kidnap bibi yako ama unajaribu kusema nini?
You are the first suspect
Oh. So mtu akikuja kwako kudai deni yake, Kitu ifanyike sasa mimi nikae.
kidnapping my wife. My friend, you are the first suspect
Unajua mimi
kwa sababu you are the last person mwenye alionekana hapa kwangu. Hata alifanya vizuri akakurecord. You are the last person alionekana hapa kwangu, na after wewe kuonekana ile kitu yenye ilikuwa imekuleta huku au kupata, then baadaye ukafanya nini?
na kama wacha nikuulize sasa bwana, mimi usini hapana, acha kuleta story ingine na tulikuwa tunaongea mambo ingine, unaona? Acha kuniingilia mambo ingine. Mimi kenye nataka ni pesa. Acha mambo ya kuleta, acha kuniconfuse bwana. Ang'o matimi bwana? Dak ibed ane wach wawach wach maler bwana.
Wajua ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa mtu mbaya, singekufungulia mlango.
Ok inyal, huwezi ni confuse.
Si unajua hivyo?
Sijakataa, lakini unajua uko na deni yangu.
Singekufungulia mlango.
Na si juu
Na ujue sina deni yako.
Hauna deni yangu aje bwana?
Nataka ujue sina deni yako.
Nitajua aje na mimi venye simu nakanga nayo. Mimi niko na kila Bwana, Tuache mambo mingi, tuache Tuache mambo.
Philip, sina deni yako. Unaona? Hata wewe unajua.
Nitajua aje na wewe haukunitumia pesa, ulinitumia pesa yangu.
Philip.
Bwana.
Philip, sina deni yako. Hiyo nataka ujue.
Deni ya bwana, nataka unasema aje bwana?
Nataka ujue sina deni yako. Kama kuna kitu kingine unataka ama unataka nikufanyie ama nikusaidie, just be open.
Bwana, mimi nataka pesa yangu. Ni nini bwana wewe bwana? Mimi nataka pesa yangu bwana. Tuseme acha kuniambia ujinga bwana. Ama unataka aje bwana?
Wewe Philip umetumwa ukuje ukufe huku.
Haki ya
Siku zako ndio zimefika.
Bwana, niambie unanipea ama unipei ni nitoke hapa nikijua umeniua ama nifanye kenye naweza fanya niende juu mimi nimechoka na mambo yako.
Yaani
Kukuja hapa kila siku unaniangusha hivi mara unataka aje bwana?
Philip, umekuja kwangu alafu unajaribu kunishika kwangu.
Mimi bwana ne omera okapari oka sekiel omera okadwa wacho. Imia pesa kusoki mia. Mani
Yaani niko kwangu, unakuja kwangu alafu unanishika shati kwangu.
Mimi nataka pesa, hakuna kitu yoyote mimi nataka. Mimi nataka pesa bwana.
Wewe siku zako zimefika za kukufa wewe.
Hakuna kitu ingine, ni pesa ndo nataka.
Siku zako za kukufa ndio zimefika.
Siku gani? Sasa unaweza mimi nakufanyia kazi ukule pesa yangu ama
Pesa yako gani?
Unanichukua aje bwana? Unanichukua aje? Ama unaona nikikuja hapa nikitembea hapa sasa unaweza chukua pesa yangu alafu sasa hii unasema ati hauna pesa yangu. Wakati nilikuwa nakusaidia si ulinipigia simu? Na sasa kwa nini sasa wewe huwezi nifanyia hiyo?
Philip, Ulinisaidia nikakurudishia pesa zako. Pesa nikakurudishia.
Wapi? Wapi?
Sina deni yako.
Wapi? Pesa gani ulinishanipea?
Philip, hiyo niko na evidence.
Gani? Leta wapi hiyo evidence yako unasema?
Niko na evidence nilikulipa pesa zako.
Wewe bwana, mimi sitaki ujinga, acha kunibeba ujinga bwana.
Wacha kupiga kelele hapa kwa.
Hapana bwana, mimi sitaki ujinga, mimi nipe pesa yangu bwana.
Itaua.
Hakuna bwana, mimi nipe pesa yangu. Kama niambie kitu moja.
Hivi ndio mnafanyanga mnakono watu.
Hakuna kukon, mimi sijawahi con mtu. Mara ngapi nimekuja hapa?
Umekuja kwangu.
Mara ngapi nimekupigia simu? Hiyo wakati nilikupigia simu hukupokea. Saa hii nilikuja huku sikukupata. Saa hii nimekuja nimekupata, unasema hauna deni yangu. Unataka aje?
Mimi ni mtu wa kulipa deni, madeni. Mimi sina wenye niko na madeni zao wanajua mimi nalipanga deni.
Na kwa nini mimi haujanilipa?
Kitu ya Ni wewe nilianza na wewe kukulipa.
Kwa nini mimi haujanilipa? Lini ningekuja hapa ningerudi.
Kuna vitu zingine hazikuangi normal. Unaona kama hiyo yenye nafanya saa hii, I should not overreact.
Kama Hakuna kitu ya kuoverreact. Mimi pesa ndio nataka. Uniwekee pesa hapa. Hakuna
I'm very trained. Eh?
Acha mambo ya kutrain wewe bwana.
The moment umekuja hivyo.
Hakuna.
Usifikirie sasa, unajua hivyo umefanya hivyo.
Hakuna bwana.
Kama nilikuwa mtu mbaya, ningekufanyia
Mimi niko kwa right yangu, niko na right yangu ya kudai hiyo deni yangu bwana. Huwezi niambia eti mara umetrain juu ya pesa yangu. Ah, usiniletee ujinga bwana.
Si juu ya pesa yako. The moment umekuja Kukuja kunipigia kelele kwangu.
Juu ya pesa yangu, deni yangu kunayo. Mimi hakuna kelele. Kulingana na venye umeniambia ati hauna deni yangu.
Kulingana na vile unanipigia kelele kwangu, ningekuwa mtu wa hasira, ningekunyonga hapa.
Mara ngapi mimi ungekuwa unataka kunilipa hiyo pesa, ungenilipa. Sasa wewe unaniambia ati deni yako gani?
Mimi nafikiria labda umekuja kuongea maneno.
Pesa yangu gani? Uko na evidence ya kuniambia ati
Niko nayo, nitakuonyesha.
Wapi? Si ulete gani?
Nataka kwanza uongee ile maneno.
Mimi siongei yenye Kenya iko. Mimi niko sawa. Akili yangu ni timamu bwana. Nataka pesa yangu. Hakuna kitu kingine bwana. Bro, acha kubeba watu ufala bwana. Mimi nilikusaidia kama rafiki yangu na mimi nilijitolea kusaidia vizuri sana. Sasa wewe unajigamba hapa ati ulinishanipea pesa yangu. Hivi ndio unafanyia watu huku?
Sawa. Nikuulize swali.
Uliza gani?
Na isikae swali bwana.
Nikuulize swali.
Wewe heri wewe unafanya kazi unalipwa pesa bwana.
Nikuulize, umeachwa?
Nimeachwa na nani?
Wajua wajua unaona anacheka.
Tusikosane. Acha Ah, ne bwana. Wawe ne wach na wach moriere.
Sasa nikuulize Philip. Philip, tukipata hapa pesa nilikuwa nimekutumia, utaniambia aje ama utafanya aje?
Si ulete, hakuna kitu eti tutapata. Tutapata aje? Unajua hiyo una ati what if? What if gani bwana? What if gani?
Wacha niitishe M-Pesa statement.
Itisha tuone.
Sasa naona kama utafanya nikasirike bure.
Bwana, hebu leta hizo vitu zako. Leta.
Utafanya nikasirike. Wacha nitume. *334 hash.
Mimi sitaki ujinga. Unasaidia mtu, unasaidia mtu.
Summary statement, full statement, full.
Sijui watu wengine wanakaa aje jamani.
Unajua nilishangaa Philip ukikuja hapa kwangu ati unakuja kudai pesa na pesa nilikutumia.
Si ulete, lete, acha kuongea mingi na hujaleta hizo.
Bro.
Leta.
So nikipata hiyo nini hapa nifanye nini?
Acha acha mambo ya ati ukipata.
No, nikipata
Tunataka tupate ndio nijue pesa iko wapi. Acha tu. Ah, hivi ndio watu wanakaa ama hivi wa mtu ananikosea adabu sipendangi.
yaani unakuja mwanaume unakuja unapiga kelele, pesa nimekulipa pesa yako.
Mi umenilipa pesa gani? Si ulete, mbona uleti hizo? Hmm? Si ulete.
Ilikuwa date ndio hii hapa.
Leta.
Wewe sio Philip Ngoje.
Gani? Hiyo ilikuwa date gani?
My friend. Mbona unataka kuniharibia jina? Unaona nimenyamaza hapo. Hii namba si yako.
Hiyo ulituma kwa namba
Mbona unataka kuniharibia jina? Unaona nimenyamaza hapo, unaona kama mimi ni fala, si ndio?
hiyo mbu. Hii namba hadi sina hiyo namba niliachia sister yangu kitambo.
Ngoja, hii namba ni ya nani? Hii namba ni ya nani?
Namba ni yangu lakini ni hii
Namba ni yako, nimetuma sijatuma. Hii ni kwa M-Pesa statement, sio TA message nimeedit.
pana namba si hii namba niliachia sister yangu ile wakati nilienda nyumbani.
Mimi najua sister yako.
So unajua si unaona si juzi wakati nilikuwa nakupigia na ile namba ingine si mbona huku
Pesa nimekutumia, nilikutumia pesa hapa, unakuja kudai pesa hapa kwangu. Sasa hii unakuja hapa unajaribu kuni, unajua unaona mimi nikicheka hapo nini hapo unaona kama mimi ni nini?
si acha nipigie huyu ni confirm kama ni confirm huyu acha niko hii namba naye ilikuwa yangu lakini niliachia hiyo huyo sister yangu.
Umpigie nini na pesa nilikuwa ni no, hebu niambie kama sikuwa nimetuma. Pesa ya kwanza si nilikutumia kwa hii namba.
Eh, pesa ya kwanza
Then hiyo ingine nimetuma hapo, mbona unakuja hapa kwangu kupiga kelele?
hii ya kwanza hii ya kwanza ulinitumia iliingia wakati bado nilikuwa na hiyo na nilikuwa na hiyo namba.
Sasa wewe ulinipigia simu ukaniambia sio wewe uko na hiyo namba, ulinipiga simu.
Hapana, but unajua kuna namba ingine nilikuwa nimekupigia, so hiyo ndio namba ni
Uliniambia nitume huko nisitume kwa ile namba nyingine. Ulifanya kitu kama hiyo?
we unajua hakuniuliza, lakini acha ni confirm, acha kwanza ni acha kwanza ni
My friend, sitaki hiyo ujinga hiyo ya kuja hapa kwangu kufanya.
acha kwanza ni confirm na huyu sister yangu kama pesa
Hata hii nini, wacha niende kwa messages hivyo hiyo messages kwenye nilikuwa nimetuma. Hiyo ni statement hii imetoka kwa Safaricom.
ni confirm.
Namba ndio hii nimekutumia hii pesa. Hata ile ya kwanza wacha nikuonyeshe ile ya kwanza.
Acha ni confirm.
Wajua wewe unachukua advantage, unaona kama nacheka pale nimekaa pale unataka kuniharibia jina ati niko na deni yako. Gani?
Hebu tulia, tulia kwanza nipigie huyu.
No, umeona nilituma ama sikutuma?
Unaona? Ya kwanza ndio hii imekuja huku, ndio hii.
Halo. Halo. Yes, ichiewo nade? Oh, ta apenji. Pesa moro no nodonjo e line kanyo. To dak nisenyisa, mbona hujaniambia ati pesa ingine iliingia hapo? Hmm? To ing'e ni mano ne line da. Isetiyo kode? Itiyo kode nade to unajua mano ne pesa no nadich go. In gine pesa moro amora modonjo e line kanyo to in ineno mana ni itigo. Hmm? Hmm? Ang'o moni ne, kwa nini hukuniuliza before utumie hiyo pesa bwana? Hmm? Sasa unajua koro iketa abira bandho nyieni to an kare nosemiya pesa chon. Hmm? Ei, we bwana, pole sana hiyo pesa. Pesa iliingia huko.
No, Philip, Philip, Philip,
Iliingia, nimeconfirm na yeye ameniambia.
Philip. Mimi sipendagi kuoverreact. Ukiona pale saa zingine unaniongelesha pale nimenyamaza, hiyo haimaanishi ati sasa sijui kenye nafanya.
Pole, unajua
Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, labda uko na stress, unaweza kuwa uko na stress ama uko na nini, ndio maana unafanya hiyo. Lakini sasa naona kama unaenda sana, unamaanisha ile kitu yenye unafanya. Pesa yako ilinisaidia mimi nikakulipa pesa yako. Tena unakuja kunidai pesa, mara unakuja sijui kama si yuko, unakuja kama bibi yangu ndio yako.
I'm sorry.
Sasa umekuja hapa hadi unanishika shati, mimi najua ni kwani mimi ni mwenda wazimu?
Hapana, I'm sorry for hizo mambo zote juu mimi sikujua ushanilipa hiyo pesa. So
We uliniambia nisitume kwa hiyo namba.
Hapana.
Hiyo ndio namba yake, pesa ya kwanza nilikutumia hapo. Tena nikakutumia hiyo ingine. Mbona unataka kuniharibia jina wewe?
Mimi nilifikiria utanitumia kwa ile namba ingine juu ile namba ingine ndio sahihi natumia. Hii yenye ulikuwa unajua.
No, wewe uliniambia tuma huku. Wakati ulichange namba, uliniambia umechange namba, sijui umepea sister yako. Mimi hata najua sister yako huyo ni nani.
Shida ilikuwa ni wakati nilikuwa nakupigia na ile namba lakini haukuwa umepokea. So nilibadilisha namba nikapea hii namba line yenye nilikuwa nayo nikapea sister yangu. So ilienda hivyo nikamwachia huko nyumbani. So saa hii nilikuwa na namba ingine yenye nilikupigia nayo, sijui ilikuwa lini. So hapo ndio nilidhani unaweza niwekea pesa, lakini pole sana kwa hizo.
Nimekuambia next time usijaribu kuenda hivyo kwa mtu mwingine. Hata kuelewa vile nimekuelewa.
Niko I'm sorry.
Mimi sio yule mtu wa kuoverreact ama kufanya nini, kutumia nguvu na nini nini.
Lakini
Unaona?
So
So wewe kukuja hapa, messages ziko hapa. Sister yangu amekuconfirmia hapo kuna pesa nilikuwa nimetuma hapo. It was on a Friday.
Sikujua yeye, hata huyo msichana amenikasirika sana, amenikasirisha sana.
2 months ago nimekulipa pesa yako 2 months ago. Wewe ndio unakuja hapa kuniambia nini?
Ameniambia pesa iliingia na ameconfirm.
Then saa hii si umekuja hapa kupiga kelele mara wewe nikulipe nilifanya nini?
Unajua Kwa
So bibi yangu angekuwa hapa bado ungekuwa ati umenishika shati.
Tuache hiyo mambo bwana. Tuache hiyo mambo bro.
Sio nimekwambia siku zako za kukufa zimefika.
Tuache hizo mambo, unisamehe juu imefanyika. So mimi nilikuwa naomba hata kama uko na kitu ingine unisaidie.
Kitu ingine nini? Sasa hiyo unasema nikusaidie ama unataka nifanye nini?
Pesa ingine tu kidogo bwana, ni vile juu hiyo pesa yenye hii yenye ulikuwa umenilipa ndio nilikuwa nategea.
My friend.
So tafadhali.
Ulikuwa unategea nini?
Si ili anisaidie kujipanga mambo yangu.
Wewe ulichukua line yako ukapea sister yako. Mimi nikatuma pesa, akapata pesa akatumia, hakukwambia. So enda udai sister yako akupe pesa zako.
Hadi hiyo pesa.
Mimi sina ubaya na wewe.
Ameniambia ashatumia.
Mimi hakuna deni, hakuna mtu niko na deni yake nimekataa kulipa.
Na ukiona kama sijalipa nitakwambia hapana, iko hivi na hivi na hivi sijapata na nitakulipa ama nikulipe kidogo kidogo.
Ni tu sikujua, ni tu sikujua, sikujua huku ni sikujua ushaniwekea pesa.
Lakini kukuja pale sijui kusema nini. Ai. Nilioni ni vile nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimeenda mission mahali, sikuwa huku karibu. Nikaona vile ulikuwa umekuja huku ukafanya nini. Sasa ungeenda na hii TV na pesa yako nilikuwa nishakulipa, ungeniambia nini tena? Kuna kitu ungeniambia hapo?
Ngumu sana. Sasa
So Omera,
jao hiyo Nosetimore en mani ng'eni nyamera no ere mothuowa kodi nikech dokona angeniambia mimi singekuja.
wachana na mambo mingi.
Singekuja. So kama uko na kitu kidogo bwana, naweza ni short tu kidogo niende nijipange nayo. Kidogo tu.
Sasa jina yangu umeharibu jina yangu. Hapo unanilipa aje kwa jina yangu umeharibu?
Siwezi kulipa juu hizi ni maneno imefanyika.
Unakuja hapa, ukikuja hapa ukishout shout hapa, kila mtu anakusikia pale ukishout shout hapo ati sijakulipa pesa zako nashindwa.
Acha maneno mingi hiyo mambo. Hadi mimi si kupenda kwangu, nilidhani haujanilipa pesa yangu, lakini nimeona ulilipa nikaconfirm kwa message ya M-Pesa. So
Sawa. Haina shida. No problem.
So kama uko na kitu kidogo naomba tu niwekee tu kwa simu, ama kama uko na cash niende nijipange nayo hapo kwa nyumba 1 2 3. Nikishughulikia mambo. Acha kunichekelea bro.
Philip. Sawa. Wacha tu ninyamaze. Sasa yaani unaweza kuja hivyo mtu aongee na nini na nini. Unajua nilikuwa nafikiria una joke kama wewe ni comedian. Nikakuona nikaona uko very serious.
Hapana, unajua kulingana na mimi huyo msichana sikujua. Sikujua.
Ni sawa, no problem, mimi sina shida na wewe. At least sasa umejua and you need to apologize.
Sijakataa ku
Apologize to my fans there wako pale. Apologize.
Sijakataa.
Fanya hivyo. Kama niko na kitu kidogo hapo nikuangalilie kitu kidogo hapo uende nayo, lakini sio kukuja kusema ati niko na deni yako. Apologize to them.
Sawa sawa. Hi guys, to the fan of Anthony ama Jared, I'm sorry. Nilikuja huku kudai deni yangu, nilimsaidia yeye, lakini kwa kusipojua ati alikuwa ameshanilipa, lakini mimi nilikuja kudai nikijua hajanilipa. So kwa hayo yote nimemfanyia, ama kelele ama kuharibia jina, hajanilipa pesa. Nilikuwa naomba nisamee na nyinyi mafano wake mnisamee kwa hayo makosa nimefanya. Sikujua juu yenye namba yenye alinitumia pesa niliachia sister yangu huko nyumbani, na huyo sister yangu pia hakuniambia pesa ingine iliingia hapo. So naomba mnisamee, I'm very sorry for that disruption yote. Kwa hao yote naomba tukae tu na amani. Yeye ni rafiki yangu, so bado hadi saa hii naomba tu kama ako na kitu kidogo aniwekee niende nijipange nayo, asikasirike na mimi juu mimi sikujua. Sawa sawa, asanteni. Sawa bro.
Sawa. Mimi sina shida, mimi sio mtu wa kuweka nini.
Sawa.
Niko na hiyo nini, ndio maana nilikuwa nakwambia I'm well trained kuhandle vitu kama hizo. Unaona? Lakini ungepata mtu mwingine angekutolea hapa kisu ama angekutolea hapa panga, ungechinjwa.
Walai sikujua hizi mambo zote.
Unaona?
Hadi hiyo unaona hiyo hata
Okay. So guys, thank you so much. I think kwa kila mtu mwenye ako pale nje, mtu anaweza kuwa amekufanyia kitu, do not overreact. Do not overreact.
Sababu unaweza overreact uone wewe uko sawa, then hiyo maneno hata ikuletee shida ingine. Huyu vile amejileta hapa, si ningemnyongea tu hapa, hiyo ikuje iniletee shida ingine, even though nilikuwa sawa, nilikuwa nishama. Wajua, niliona hiyo kitu, sikuwa nataka kuongelea hiyo maneno nikiwa pale kwa mission ya kutafuta Director J. Otherwise, Mungu aweze kuwabariki sana and don't forget to like our videos. Kama huja subscribe, kindly do so, subscribe ndio utaweza kupata other episodes. So, Mungu aweze kuwabariki sana. Bye bye.